Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Watu wengi pia wanapenda kuwalalamikia wazungu kwamba pengine wazungu wamejaribu nchi za Afrika kutokana na mambo hususani wanaume kuwa mashoga. Mwanaume anaamua kuolewa na mwanaume mwenzake. Hivi unachukuliaje? Mzazi wako amekuzaa vizuri, amekukuza vizuri, lakini unakuja kubadilika na wewe unakuwa kama mwanamke, kitu ambacho ni kibaya. Pia kama unavyoona kwa wenzetu, hili jambo ni jambo la kawaida sana. Kwa mfano kama Marekani, Brazil, kama South Africa, hii swala la mashoga ni swala ambalo limekubaliwa kabisa na watu wanadai haki zao kama wanandoa wengine. Lakini kwa hapo unavyoona kama Nigeria na Tanzania ni vitu ambavyo vinapingwa vita kali. Hata huko Nigeria swala la ushoga ni swala ambalo linapigwa vita kali sana sana. Lakini pia unamuona huyu hapa, huyu ni mwanaume lakini ni shoga. Unajua Mungu kama tunavyosema, Mungu ametuumba sawa, lakini binadamu tumetofautiana. Mfano hii clip na hizi picha unaziona, huyu ni mwanaume, japokuwa watu wengi hapendi kuamini, lakini pia utaamini tu, kuna clip mbele huko nitaziweka, utafanya uamini. Unajua ukiwa mzazi au ukiwa mtu, kuna watu wengine wanateseka hapa duniani, ndugu msikilizaji, hawana watoto, lakini Mungu anaweza kukupa watoto, lakini kila mtoto akawa na akili yake tofauti tofauti. Inasikitisha sana kumuona huyo jamaa ni mwanaume ameamua kujibadilisha kuwa mwanamke, kitu ambacho kinashangaza sana sana. Inakuwa kama unamkufuru Mungu. Mungu amekuumba uko vizuri, mwanaume anaamua kujigeuza kuwa mwanamke. Umezaliwa na wazazi wako wawili. Tunaweza kujiuliza nini shida, kitu ambacho kinapelekea wanaume kubadilisha maumbile yao na kuwa wasichana. Tena pia wengine hawaishii hapo, wanaamua kuolewa kabisa kwa ndoa kama mwanamke, kitu ambacho ni shida sana. Ndio maana ndugu msikilizaji, nimekusogezea hii video ujifunze, pia utambue kwamba tuwe tunamwogopa Mungu. Mungu akikuumba ukiwa salama, ukiwa na tabia nzuri, lakini baadaye unaamua kufanya vitu ambavyo sio vizuri, vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Ndio kama unavyoona hapa, nimekuletea hii video uone jinsi gani kama huyu shoga ambaye ni mwanaume ana wazazi wake. Kwa Tanzania swala la mashoga ni swala ambalo gumu sana. Serikali yetu inapiga vita kali sana. Pia kwa Nigeria, lakini kwa Nigeria hususani watu wengi wanaume ambao wanafahamika kama mashoga wamekimbilia Ulaya na kwenda kuendeleza vitu vyao ambao kama ni ushoga. Sio tena nchi ambazo zimeendelea kama hususani kama Marekani, nchi nyingine nyingine nyingi kama South Africa. Swala hili la mashoga ni swala ambalo limeruhusiwa tu, watu wako huru, wanadai haki zao. Lakini kwa Tanzania tunaweza kusema inapigwa vita kali, japokuwa watu wanafanya hivyo vitu ambavyo ni kwa siri kwa siri. Ndio kama unavyoona ndugu msikilizaji, hii ni moja wapo tu ya hivyo vitu. Je, umejifunza nini kwenye hiki kitu? Pia ningeomba kwamba usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yetu ya Hot News.